Hello viewers, how are you doing? My name is Zadok Thomas and welcome back to another episode right now, right here on Pashwa TV. If you're joining us, thank you so much for joining. Click that subscribe button right away and also don't forget to turn on the notification bell icon to ensure that you be the first one to get notified once we upload videos right here on Pashwa TV. Leo tuko maeneo ya Hurlingham, Nairobi County, na nimekuja kumtafuta huyu jamaa ambaye amekuwa akitrend sana kwenye mitandao za kijamii. Nadhani mmemwona. Amesema kwamba yeye ni kijana wa Chebukati na nimekuwa nikitafuta sana, haijakuwa rahisi kumpata, lakini leo hii nimewaleteeni huyu jamaa, nataka tuambie story yake iko namna gani. Karibu sana bro kwenye episode nyingine hapa Pashwa TV.
Asante, asante sana. Nashukuru.
So labda kwa yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza, labda hajakuona mahali pengine, labda wewe ni nani sasa?
Mimi kwa majina naitwa White kwa sababu hiyo ndio majina pale kwa mtandao walinijua nayo, so naitwa White, hivyo ndo watu wananijua kwa mtaa yangu. Yes.
Bro, haijakuwa rahisi kukupata. Nakwambia nimepiga simu mara mingi sana. Finally ukashika jana.
Oh yeah, tumekuwa busy kama family tukipanga mambo ya mazishi kidogo, so that's why nimekuwa busy kidogo, lakini tumepatana. Yeah.
Yeah, actually nimeshukuru sana. At least umetenga muda ukanipatia chance kidogo tuweze kuzungumza mawili matatu. News za mzee kuiaga dunia wakati zili break, wewe ulikuwa wapi?
Hiyo siku ilikuwa kwanza mchana yake ilikuwa siku kubwa sana because mzee amekuwa mgonjwa na tumekuwa tukikimbizana naye mambo ya hospitali, nyumbani, hospitali, nyumbani, hospitali. Lakini hiyo wiki alikuja akalemewa, ikabidi apelekwe pale Nairobi Hospital. So hiyo siku mchana nilikuwa huko, lakini jioni nikatoka nikaenda pahali late kidogo, nilikuwa naenda tu hapo nipitie hapo nikule nipate supper kidogo, alafu niende kwa nyumba because nilikuwa naenda kumeet marafiki zangu hapo kwa mall fulani hapa Nairobi. Lakini kitu saa ikielekea saa 5 nika receive simu kwamba mambo haiko poa na mzee ametuacha, na hapo ndio nilikimbia hadi pale Nairobi Hospital kwenda kuangalia kama ni ukweli, na nikapata ni kweli mzee hayuko, na iliniuma sana, na hivyo ndo kulikuwa. Yeah.
Poleni sana kwa hakika kwa wakati huu mgumu. Na najua nimekuwa nikifuata comments kwa sababu video zako interview imeweza kutrend sana kwenye mtandao, so nimekuwa nikifuata comments na baadhi ya comments watu walikuwa wanauliza watoto wa matajiri huwa wananyamaza, hawaongei. So mbona wewe ukaamua kuja kwenye mtandao kuongelea hili swala?
Kwanza sijui mbona wanasema watoto, sijui kama mzee alikuwa tajiri, lakini kama Wakenya wanaona ni tajiri ni sawa, hiyo pia ni baraka. Lakini kitu ilinifanya kwanza mi niweze kuongea ni vile Wakenya wali receive hiyo news. Wakenya waliichukua kwa njia ya ni kama kutukenjeli, kucelebrate, na iliniuma sana, iliniuma binafsi, iliniuma na nikaamua kujitokeza kuweza tu kueleza Wakenya kwamba waache kufanya hivyo because kitu walikuwa wanafanya haikuwa kitu inatufurahisha kama familia. That's why niliweza kujitokeza. Lakini Wakenya sasa respond yao kwangu ndio ilikuwa sasa worse because walianza kuniingililia, kunitroll, kunitusi. Wengine hadi wanaingiza mchezo, wananiuliza mbona mimi sina kipara nini. Maswali ya tuseme tu ni ya upuzi, sorry kutumia hiyo word, lakini ni maswali ilikuwa inaniumiza hizo. Mimi nilidhani maybe nitaongelesha Wakenya watanisikiza, lakini sasa ili turn against me na ikaniumiza sana roho. Yeah.
Oh, poleni sana kwa haya mambo. Matusi gani ile ambayo uliangalia ukaona kwamba yenyewe hii nayo ni mbaya sana?
Matusi zote zilikuwa mbaya, ni mbaya, hakuna matusi mzuri na hakuna matusi mbaya, zote ni mbaya. Lakini kitu iliniumiza hata sana ikafanya tena nirudi ni react ni jamaa fulani anaitwa Nuru Okanga. Sorry hata kutaja hiyo jina. Yeye ndo aliingia kwa mtandao akasema anafurahi, ana celebrate. Na actually nilipata mtu wangu wa familia akiwatch hiyo video na ikamhuzunisha sana, akaanza kulia, because sisi kama familia ndio tunajua mzee alikuwa mtu alikuwa nani kwa familia yetu, alikuwa Yani yeye ndiye alikuwa everything kwa familia, alafu unapata mtu ana celebrate kifo yake. Wakati nilipata hiyo clip mtu akiwatch, mtu wa familia yetu fulani, iliniuma sana because Nuru alikuwa anasema sisi wenye tumebaki tupate magonjwa, tupate kansa, na iliniumiza sana.
Inauma sana.
Na hiyo ndio that's why niliamua kureply kwa mtandao.
Oh, poleni sana. By the way, actually this time ndio unapata mtu anapata depression. Yeah, kwa sababu watu wanaongea mambo tofauti tofauti, na ukiangalia Wakenya most of them wamekuwa negative. Hakuna yule ambaye ni positive mwenye nimeona tu.
Ah, si huwezi sema wote wamekuwa negative because kuna watu wali receive hiyo news kwa njia ya huzuni.
Oh.
Tuliona kama rais alituma rambirambi zake, viongozi wengine mashuhuri pia walituma rambirambi na tulireceive kwa njia mzuri because wao maybe walikuwa wanajua umuhimu ya mzee ilikuwa nini hapa Kenya, because mzee pia alikuwa tu kama Mkenya yoyote yule mwenye anatafuta riziki na kufanya kazi yake kulingana na katiba. So kuna wenye walituma rambirambi zao na tulizipokea, lakini Wakenya wengi wana celebrate. Yeah.
Ya, hata baba niliona akituma rambirambi zake.
Yeah, viongozi walituma na tulishukuru sana. Yes.
Okay, na tumeona among pia the reactions, tumeona watu sana sana wana blame mzee. Hata wakati kulikuwa na maandamano last year, kukawa na some, kwa bahati mbaya kukawa na Gen Z ambao waliweza kufariki, so kila mtu ana blame baba. So labda unaweza tuma ujumbe gani kwa watu kama hawa na ambao wana blame mzee wako?
Kwanza pole sana kwa familia yenye ilipoteza wapendwa wao hiyo time ya maandamano. Ni kawaida na ni haki ya kila Mkenya maybe kufanya maandamano akifeel inafaa. Kwanza poleni sana kwa familia ilipoteza wapendwa wao, lakini sijui mzee anatokea wapi kwa mambo ya kama hiyo, because mzee yeye si mkubwa wa security, hakukuwa mkubwa wa security.
Yes.
Yeye alikuwa tu anasimamia uchaguzi na hiyo ndio ilikuwa kazi yake, so sioni reason kwa nini waliamua kumsulubisha kwa hiyo makosa, lakini kila mtu ako na haki yake ya kuongea, so kila mtu ako free kuongea na mi na appreciate kwa kila mtu mwenye anaongea mzuri ama anaongea mbaya.
Na wewe labda career yako kwa maisha ni gani? Labda umesomea nini na ungependa kufanya nini, na labda pia ungependa kumreplace mzee in future ili uanze kufanya ile kazi ambayo alikuwa anafanya, kwa sababu ameacha mwanya mkubwa sana pale.
First kitu mzee unajua alikuwa amesimama kiti ya ubunge pale Saboti, lakini hakuweza kupata, na hiyo ikanipatia interest ya siasa sana. Nikasema maybe mi naweza taka kuingia upande wa siasa because siasa ndio naona inanifit, lakini pia nimefanya mass communication na hiyo ndio that's why unapata na hiyo courage ya kuweza kujitokeza na kuface camera na kuongelesha Wakenya because unajua hii si kila mtu anapenda kamera ama anaweza taka kujitokeza, lakini mi nilijitokeza nikaweza kuongea na Wakenya because hii ndio kazi yangu nilikuwa nimefanya. Yeah, nilikuwa nimefanya mambo ya mass communication na napenda sana mambo ya kamera. That's why nilijitokeza tu kuweza kuongelesha Wakenya because walikuwa wanaongea mambo inaniumiza sana roho. Yeah.
Kwanza hapo kwa career, labda kuna media house ambayo umekuwa ukifanya nayo ama umefanya internship au bado uko shule?
Ndo namalizia malizia, na hata kama kuna media nimekuwa nikifanya nayo siwezi isema hapa, siwezi isema.
Oh, wait.
Wacha kwanza mambo, kila kitu nitaiweka wazi baadaye. Wakati kwanza saa hizi wacha tufocus na mambo ya mazishi, ikiisha then tutapangana hapo mbele.
Kwa sababu hatujaweza kuona watu wengine wa familia kwenye mitandao. Wewe wakati interview yako ilikuwa ina trend, tumeona pale imefanya vizuri sana kwenye mitandao za kijamii. Familia walichukuliaje hilo swala, watu wengine wa familia?
First wakuchukulia vizuri because walini blame sana, wakasema mbona nimeamua kutoka kuongea vitu kama hizo because walitaka mambo tu tukanyagie, lakini kama unajua sisi vijana wengine wanasema Gen Z damu inaenda mbio, yaani kuna vitu zingine zinakuingia tu na inabidi tu uongee.
Yes.
That's why nilijitokeza, lakini family yetu wanapenda mambo wapendi mambo ya public, wanapenda waende private, so reaction ya familia haikuwa poa, lakini mwisho walikaa mtu ku appreciate kusema pia si mbaya, wali appreciate baadaye after wameona pia positive side ya hiyo story. Yeah.
Na Nimeona watu wakisema kwamba mna pesa mingi sana, wewe uliachiwa pesa mingi sana. So wewe labda describe wewe lifestyle yako ambao ungependa kuishi ama yenye unaishi inakaa namna gani?
Hata kama watu wanasema mambo ya pesa, unajua hawana evidence ati kuna pesa ama hakuna pesa, because kila mtu ako na pesa hii Kenya. Sioni kama hakuna mtu mwenye hana pesa. So mi lifestyle yangu ni easy. Mi si mtu wa maringo. Mi ni easy going. Yani hata mi huenda tu kwa kibanda nakula. Unaweza nipata hata nimeenda Mathare kutembea, because kama vile nimekwambia nafanya mambo ya media, mi hupenda sana kuinteract na watu. Na pia napenda mambo ya uongozi hivi, so napenda kuinteract na watu. So lifestyle yangu ni easy sana. Ni kama tu ya mtu wa kawaida. Yeah.
Unaendesha mashine gani wewe? Gari?
Mi si mtu wa mambo ya machine. Mi machine ziko hapana.
Ni Range ama gani hiyo?
Mambo hiyo hiyo nitakualika. Tutatafuta siku ukuje, though mimi si mtu wa material things, si value sana mambo ya material things. Mi na vitu kama hizo sionagi kama ni vitu za kujivunia ama kusema ati oh, naendesha hii, nafanya hii, nafanya hii. Ni vitu za kawaida tu. Yeah.
Lakini mashine lazima iko mahali. Lazima iko.
Hata
Nitakuja kuiona hiyo.
karibu sana.
Okay.
Yeah.
So najua kuna wale ambao najua mwenye anakutazama labda hakujui, lakini kuna wale ambao wanakujua kabisa, labda kuna wale ambao wewe ni jirani yao na labda ushaipata harassment, labda ushaienda mahali kwa mall kufanya shopping zako za kawaida na ukapata harassment kwamba wewe ni mtoto wa yule adui. Unajua babako watu walikuwa wanamuita adui, watu wengi. Sasa ushaipata harassment kwa njia yoyote ile?
Hizo ni especially wakati nimejitokeza. Saizi si rahisi kwangu hata kutembea. Watu wakiniona wanataka kunichapa, wengine wananitusi. So ni juzi nimekuwa pahali niki have lunch na marafiki zangu. Kuna vijana walikuja wakaniharass, wakanishika mashati, wakaongea vibaya, wakasema si tulikula pesa, sijui nini nini, mambo mingi yenye mimi kusema ukweli iliniuma sana kwa roho yangu, na nikasema mbona Wakenya wachukue advantage ya kunifanyia hivi, na wakati saizi watu wako kwa mambo ya huzuni, kama si familia tuko kwa mambo ya huzuni na kupanga mikakati ya kupumzisha mzee, lakini tena Wakenya wananitroll, wananiharass, wanataka kunimaliza. Sasa mi nashindwa, mimi sina any, yani mbona mtu anakuwa personal na mimi? Mi sina personal issue na mtu yoyote hapa Kenya, because mi ni kijana tu kama kijana yoyote. Lakini Wakenya wana take hii time kunitaka kunisulubisha just because tu jina yangu mwisho iko na jina ya mzee. So si watu wakuwe tu fair.
Oh.
Yeah.
Poleni sana kwa wale ambao nimeona wametake sides, wamekuwa so negative, wana celebrate kifo ya mzee. Wewe wakati ni wako sasa, uambie ujumbe wako, uambie kitu jambo moja.
Mi kitu naweza waambia, hii dunia ni mviringo. Sometimes si poa kuchukua kidonda ya mtu badala ya kujaribu akuwe sawa unaifinya ili aendelee kusikia uchungu zaidi. So nimeona watu wamepanga sherehe, watu wananunua mizinga, watu wanafanya sherehe. Nimeona hadi vijana wengine wameanza kuact wakitutroll. Maybe ni time yao ya kuonesha talent yao.
Yes.
Na mi naelewa wengine wanatafuta unga. Ni poa vijana wajitokeze, wafanye more challenges, wako free, watu waendelee kutroll ni sawa. Na lakini ujue leo ni kwangu, kesho ni kwako. Watu wasijudge sana. Mungu ndio anajudge.
Kweli.
Waache kutuingililia vile wanatuingililia, si vizuri. Na pia nimeona watu wanaingilia sana pia president wakituhusisha ndani.
Yes.
Mi ningetaka tu kueleza Wakenya, Bwana President Ruto ni leader, na ni leader mwenye ako na msimamo na ako na mpango, na ni leader mwenye ni leader maybe Wakenya siwezi jua ni kwa nini wanatuingiza sana kwa mambo ya president, lakini kivyetu sisi president ni mtu amesimama na sisi. Kama wakati kama huu president amekuwa na sisi karibu sana kwa familia, na hiyo imetusaidia sana, imetuonesha president ni mtu mzuri. Na mimi nikitaka kumshukuru pali yako, tunasema asante sana president na timu yako.
Mmekuwa close sana na sisi, especially wakati wa kupanga matanga, wamekuwa na sisi karibu sana kuhakikisha tu inaenda vizuri, inakuwa vizuri, mambo inakuwa, yani tunapanga maneno vizuri. So nikitaka kushukuru sana president na serikali yake kukuwa karibu sana na sisi, especially wakati mgumu, na kuhakikisha tu mambo inaenda vizuri. Yes.
Na pia kuna wale ambao wamesimama na mzee wenye hawaongei negative, labda pia ujumbe wako kwao.
Mi nasema tu asanti kwa kila mtu mwenye amekuwa na mzee karibu. Yaani amekuwa akiongea vizuri wakati kama hii. Si tunashukuru because saizi ndio wakati tunataka marafiki na saizi ndio wakati tunataka kujua pia marafiki zetu ni nani. Because tumeona karibu tuseme 70% ya Wakenya wametucheka sana na hiyo inatubore sana kama familia. Kuna organization fulani inataka kuanza very soon, itakuwa ina deal na kusaidia watu, especially watu wa ghetto na mambo kama hayo. Because mi ni mtu napenda, mi ni mtu wa watu. Lakini pia niko na channel yangu ya YouTube yenye nimekuwa nikifanya stories na share na watu stories zao. Kama kuna vile mtu anaweza saidika, tunajua vile tunamsaidia pale. So hiyo naweza sema channel ama
Unaweza ukataja.
Onitaje.
Ama nitawacha ama tutaweka link.
Yeah, so hiyo channel yangu eka tu link hapo hivyo, maybe watu watakuwa wanaenda hapo wanaangalia vitu zenye nimekuwa nikifanya.
Ama nitaiandika kwa video.
Yeah, utaandika tu hapo oneshe watu hiyo ni yenye nimekuwa nikifanya wakati maybe siko busy sana na kazi zangu zingine, nimekuwa nikifanya YouTube. So maybe watu wanaweza enda tu pale wane support because nitakuwa nazunguka Kenya yote after mambo ya mazishi, nitakuwa naenda tukifanya hizo ma stories za watu. Yes.
Ukiwasaidia.
Yeah.
Unahitaji donors ama wewe mwenyewe uko sawa financially?
Hakuna mtu anakuanga sawa. Hata president bado anahitajingi watu wa kumshika mkono. So far saa hizi kama kuna mtu atakuwa na interest ya kutaka kuwork na mimi, maybe hiyo side ya kutravel na mimi ABCD hivyo, karibu sana. Lakini meanwhile saa hizi tu endeni pale msubscribe kwa sababu kuna vitu mingi sana zitakuwa zina come after maybe tumemaliza hii story yote. Yes.
Wow, asante sana bro kwa muda wako. At least umepata muda ukatuambia mawili matatu. Ya, nimeshukuru sana, si rahisi kupata kubonga na mtoto wa, wacha niseme hilo jina, upendi hilo neno. Mdosi.
Asante sana pia ubarikiwe. Asante kwa ku create time yako kutembea close kwa mtaa yangu na nimeshukuru sana. Next time tutaenda pale home after mambo ya mtanga. Kuna kitu umesema unataka kuona, tukunywe chai kidogo na itakuwa mzuri.
Yes. Okay.
Asante sana.
Asante bro.